Na hii Zaburi ya 134 ni zaburi ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiimba wakielekea Yerusalemu. Kila wakati walikuwa wanasafiri kwa mwaka kuelekea kwa sherehe zao kama Pasaka, walikuwa wanaenda Yerusalemu. Na sisi kama Wakristo tunaimba zaburi hii tukisafiri kuelekea mbinguni. Wakati tunaposafiri kuelekea mbinguni, tunakutana na changamoto, tunakutana na milima na mabonde, pia tunakutana na baraka. Leo nataka kuongea kuhusu umbariki Mungu ndiye akubariki. Umbariki Mungu ndiye akubariki. Hii zaburi inatuambia kila mtu ameitwa kubariki Mungu. Na tutabarikije Mungu? Jambo la kwanza ni kwa kumsifu. Biblia inasema ya kwamba baraka inatoka kwa neno ya kupiga magoti mbele za Mungu. Tunabariki Mungu kwa sababu tumeitwa kubariki Mungu. Kwanza wale watumishi ambaye wanakaa katika hekalu ya Mungu wameitwa kumbariki Mungu, wameitwa kumuita Mungu. Kitu cha pili, kila mtu ameitwa kubariki Mungu kwa kumsifu. Na jambo la tatu, tumeitwa kumbariki Mungu kila wakati, wakati wa mchana na usiku. Jambo la pili, tumeitwa kubariki Mungu na mkono zetu. Ndiposa baraka ambaye tunambariki Mungu kwanza inatoka kwa moyo wetu tukitubu dhambi, kwa mawazo yetu kuwaza mawazo mazuri, tatu kwa mkono wetu. Tumbariki Mungu kwa kuinua mikono yetu. Hii kazi ni kazi ya mikono yenu. Na vile ambavyo mmefanya kwa nyumba ya Bwana, mmekuwa mkibariki Mungu kwa mikono yenu, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa kujitolea. Baada ya sisi kufanya kazi kwa bidii na kujitolea kwa kazi ya Mungu, Mungu ameahidi atatubariki. Kwa nini Mungu atawabariki mnapojenga nyumba hii? Kwanza aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo rasilimali zote zinatoka kwake. Simiti, mawe ambayo itatumika kujenga au matofali na kulipa mafundi, vitu vyote vinatoka kwa Mungu. Mungu akikubariki, kwa sababu aliumba mbingu na nchi, hamtakosa chochote, na mtaanza kufanya kazi hii mpaka wakati mtamaliza, kwa sababu ni Mungu aliumba mbingu na nchi na atawapa vitu vyote. Jambo la pili, tunabariki Mungu kutoka Zayuni. Zayuni ni kwa nyumba ya Bwana. Baraka inatokea kwa nyumba ya Bwana na inaenda penye muko. Mimi naomba vile mmeanza kwa kujenga nyumba ya Bwana, Mungu abariki kazi hii, na abariki wale ambao wataishi hapa, na hata awezeshe. Na kwa mafundi, ndio nilisema ni vizuri fundi akuwe hapa. Tunaomba Mungu akubariki, na nyinyi muwe na uaminifu, mfanye kwa bidii na mkamilishe kwa wakati, kwa sababu Mungu anatubariki tukiwa waaminifu. Na Mungu atawabariki kwa sababu kazi hii mumeanza na Bwana. Sasa Bwana akae nanyi kwa vyumba ambavyo vinanuiwa kujenga hapa, na kwa sababu watumishi wako wamekubariki na wewe umeahidi ya kwamba utawabariki. Baba mwema, tunataka kuanzisha kazi hii kwa imani ya kwamba watajenga nyumba na vile itakavyotumika, na wale ambao watatumia watalindwa na kuchungwa. Ukinge mafundi na mahatari zote, na Baba Mwenyezi, wezeshe nyumba hii ianzishwe na kukamilishwa kwa jina lako. Na Baba mwema, tuna break the ground sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bariki Baba Mwenyezi jamii ya watumishi wako, mzee wa nyumba hii ndugu yetu Peter pamoja na mama. Baba mwema, tunaomba ubariki pia na watoto na wote wa familia hii. Na Baba mwema, tunaomba uwape rasilimali na uwezo wa kuendelesha na kukamilisha jengo hili. Wanapopanga mipango wawezeshe. Wabarikisha kazi hii na kuianzisha rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.